Mambo matatu ambayo Paulo anaelezea Timotheo ama Tito katika mlango huu wa pili. So tutasoma Tito mlango wa pili mstari wa 11 hadi 14. Titus chapter 2 verse 11 to 14. I read. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe kwa maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu uliye mkuu kwa neema yako ya ajabu ambayo umeifunua kwetu na ambayo unaifunua kwa wanadamu wote, kwamba wameanguka katika dhambi na kwamba unawaita waje kwako wapokee wokovu, uzima wa milele ambao umo ndani ya Kristo Yesu. Tunakuomba Mungu wetu unene nasi mchana wa leo kupitia kwa neno lako, ya kwamba Kristo ataweza kufunuliwa zaidi katika mioyo yetu. Tuwezeshe kuelewa neno hili la wokovu, ya kwamba umetuletea sisi ambao tulikuwa tumepotea. Wale wanaosikia sauti hii wakaweze kujua ya kwamba unawaita hata sasa waje kwako, watii neno la Injili, waweze kuliamini na kupata wokovu wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. So in our second place, we will see that the grace of God is reaching. We are looking to the second part of God's grace. Neema ya Mungu. Neema hii ambayo tulijifundisha juma lililopita, na hivi leo tunaendelea kusisitiza kwamba ni neno la maana sana. Ni neno ambalo si kama vile watu wengine ulichukulia kwamba ni kama imewapa ruhusa ya kutenda dhambi na kuishi namna wanavyotaka, bali ni neno ambalo linatufundisha. Tulisema juma lililopita kwamba likifunuliwa huleta wokovu. When the grace of God appears to anyone, it brings salvation. And so, in our second part, we had to eat that it is not merited. Neema ya Mungu si kazi yoyote ambayo mwanadamu hufanya, lakini ni zawadi kutoka kwa Mungu. It is a gift from God. So if we have done anything to have it, kama tumefanya chochote kuweza kupata neema ya Mungu, basi si neema hiyo. The grace of God that appears to all men is a gift from God that no one can boast Hakuna yeyote anaweza kunena kwamba amefanya chochote. Kwa hivyo neema ya Mungu inawajia watu wote kwa imani, bali si kwa matendo. Kwa hivyo ni kazi ya Mungu ambayo Mungu hufanya kuanzia mwanzo hadi mwisho ili kuweza kuwaokoa wanadamu. Inaleta wokovu kwa wanadamu ambayo ni Mungu peke yake aliupanga. Huu ni wokovu ambao hauwezi kuongezewa chochote na mwanadamu. Kwa hivyo hakuna mwanadamu anaweza kujigamba ama kujisifu kwamba amepata neema ya Mungu kwa sababu ya uzuri wowote ulio ndani yake. Sababu tuliona juma lililopita kwamba wote, all have sinned and fallen short of the glory of God. Kwa hivyo ni lazima neema hii ikitokea itufundishe kwamba tumeipata kutoka kwa Mungu na hakuna kazi yoyote tumeifanyia. Neema hii tunaihitaji sisi wote. Hakuna yeyote ambaye atapata msamaha ama ataweza kuingia mbinguni pasipo neema hii. Hakuna yeyote ataweza kusema ya kwamba nimeingia mbingu kwa sababu ya juhudi yoyote. Romans chapter 5 verse 6. Warumi mlango wa 5 mstari wa 6. Paulo ananena maneno haya. Hebu tuyasome. Warumi mlango wa 5 mstari wa 6, 7 na 8. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Christ died, was risen, that grace may abound. Hakuna chochote tumeleta. Na vile nilisema juma lililopita, if there's anything we can bring to God as concerns to our salvation is nothing but sin. Hakuna chochote tunaweza kuleta mbele za Mungu. Na kwa hivyo leo nasema ya kwamba jambo la pili tunaona ni ya kwamba neema hii ni neema inayotufikia. It is a reaching grace. Paulo anasisitiza neno hili ya kwamba neema hii ni neema ambayo humfikia kila mtu mwenye dhambi, si watu tofauti tofauti, bali inawafikia wote. Mathayo mlango wa 7, Matthew chapter 7. Matthew chapter 7 verse 13. The Bible teaches us. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. So if the grace of God has appeared to all men, that it reaches far and wide to his elect, then If we have not obeyed the gospel, then this grace has not appeared. It brings obedience to the law of God. Kutii Injili na kuiamini ambayo inaleta msamaha wa dhambi kwa wote wajao kwake kupitia kwa Kristo Yesu. Kutii na kuamini kwamba neema hii imepeanwa kwa watu wote. Neema hii imepeanwa kwa watu wote, si kwa watu fulani, si kwa kabila fulani, bali ni kwa watu wote. Neema ya Mungu imewafikia watu wote, ambayo inaleta wokovu. Mstari wa 11 unatufundisha hivyo ya kwamba neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema iwaokoayo wanadamu wote. It brings salvation to all people. So if this grace has appeared, it is extended to all people that while we were still or yet sinners, we did nothing deserving to it. Hatujafanya chochote. Mwanadamu hawezi fanya chochote ambacho kinastahili hii neema, kwa sababu ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu tufikia bure, si jambo la kufikiria la kawaida, ambaye mahabusu ambaye ako katika jela tayari amekwisha hukumiwa kifo, bali aidha rais anatangaza kwamba wamesamehewa, wale ambao wamebadilika wamepewa msamaha, alafu utarajie kesho kumpata hapo katika jela, huwezi mpata. Once the president announces forgiveness of sins to all people in the prison who have reformed, hata kama amehukumiwa kifo, hata kama hukumu ilipitishwa, ako Kamiti, lakini rais ametangaza msamaha kwa wote, ikitangazwa kwamba wewe ni mmoja wao, hata wengine hujisikia kwamba asubuhi huwezi kuwafikia hapo, kwa sababu maneno inaweza badilika. This grace is far more reaching that it reaches all people. Lakini angalia Matendo ya Mitume mlango 22, Acts of the Apostles chapter 22. Acts of the Apostles chapter 22 and verse 16. 22:16. Basi sasa anakawilia nini? Simama, ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukalitii jina lake. 17. Ikawa nilipokwisha kurudi Yerusalemu, nilipokuwa nikisali ndani ya hekalu, nikawa hali ya kuzimia roho. Nikamwona, naye akaniambia, hima utoke Yerusalemu upesi, kwa sababu hawatakubali ushuhuda wako katika habari zangu. Paulo hapa ananena ushuhuda wake Neno la ajabu ni kwamba anasema aliambiwa hivi, unakawilia nini? Don't wait. Don't wait. Grace has appeared to you. Pale kwa njia ya kwenda Damascus, tuliona juma lililopita kwamba aliuliza, Bwana nifanye nini? Aliambiwaje? Inuka, ingia katika kijiji, utaambiwa vile unatakiwa kufanya. Hapa anaambiwa simama, ukabatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukalitii jina lake. Hayo ni maneno ya Mungu. Neema ya Mungu ikitokea inatupatia kazi ya kufanya. Kazi ambayo mtu hufanya kabla hajatii Injili ni kazi za kujifurahisha. Nilisema juma lililopita ya kwamba neno la tufundisha wazi ya kwamba neema hii ikitokea kwako inamaliza mambo kukuhusu mwenyewe. It deals with self. Kwamba hauko tena utu wako, selflessness. Anything about self dies daily. And God and His glory becomes your life and your life forever. This grace is reaching because it reaches all sinners. Neema hii inafikia kwa sababu inafikia wenye dhambi wote. Hii ni neema ambayo humfikia mwenye dhambi. Anakuja mbele za Mungu kwa kutii na kunyenyekea kwa njia ya imani na kupokea msamaha wa dhambi. Mungu mwenyewe yuko tayari kuwapokea wenye dhambi na kuwasamehe dhambi zao, kwa sababu neema yake inafikiria wote. Our God is ready to forgive every sin. Na yeye mwenyewe alisemaje? Tuwasamehe wanaotukosea mara ngapi? 7 mara 70. So yeye ako zaidi, neema yake iko zaidi kuwafikia wote wamjiao kwa imani. Kuja kwa Yesu kwa imani, tii Injili upate msamaha wa dhambi, utaokolewa, utapata uzima wa milele. Somo wa Korintho wa kwanza mlango wa 6, 1 Corinthians chapter 6. 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Paul is saying, 1 Corinthians chapter 6, 1 Corinthians chapter 6 verse 9 says, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. He reminds them that you were once Like this, you were sinners, sold to hell, condemned, but God, Mungu aliwafikia. Mstari wa 11, hapo hapo tu, mstari wa 11 ndio nasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu. Dhambi ulizozitenda, dhambi unazozitenda, Mungu yuko tayari kukusamehe kwa sababu neema yake imetokea. Neema yake imekufikia. The grace of God has appeared, bringing salvation to you. Secondly, the grace of God has appeared and it is reaching to all sinners. Wenye dhambi wote. So hata kama umefanya dhambi gani, neema ya Mungu imekufikia. Neema ya Mungu imekufikia. Kama unasikia sauti hii, neema ya Mungu inakuita, kwa sababu neema ya Mungu huwafikia wote. The grace of God is calling all people, hata kama ni wenye dhambi kiasi gani, kwa sababu inawafikia wote, hata wenye dhambi. The grace of God is not only redeeming, but it's also reaching. And even thirdly, it is a reforming grace. It reforms. Watu siku hizi wanachukulia neema ya Mungu kama kitu cha kujizuia wasionywe juu ya dhambi. Kwamba mtu anataka kukaa yale maisha anataka kwa sababu anasema tuko chini ya neema. Lakini neema ya Mungu tusisahau kwamba ikitokea, when it appears, it brings salvation. It reaches to all sinners and it reforms. Maisha hubadilishwa. Neema ya Mungu hubadilisha maisha, kwamba hatuendelei. We don't continue. Sin is no longer our master. Dhambi haitutawali tena. Neema ya Mungu ikitokea, dhambi haitawali tena. Mtu ambaye neema ya Mungu haijamtokea ako chini ya utawala wa dhambi. Mstari wa 12, Titus chapter 2 verse 12. Titus 2:12. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. 14. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Kama tunaishi kwa kutafuta kufanya mapenzi yetu, basi neema ya Mungu bado haijatufikiria. Nimesema wazi ya kwamba neema hii ikifunuliwa kwako inakufundisha kusema hapana kwa mambo yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye neema ya Mungu imefunuliwa kwake Neno kuu na jambo kuu kwake ni kutafuta mapenzi ya Mungu, si kutafuta mambo kuhusu kujifurahisha mwenyewe. It doesn't teach us to look for personal interest, but it teaches us about God, about His word, about the will of God. Kwamba utapata kwamba mtu huyu tamaa yake kubwa ni kutafuta kutenda mapenzi ya Mungu. As this grace appeared to you. Kwa sababu kama neema ya Mungu haijakufikia, haijakubadilisha, basi uko chini ya hukumu ya Mungu. Kitabu cha Yuda, Jude and verse 4. Jude, kuna onyo anatoa hapa. Jude verse 4. Jude has only one chapter. Kitabu cha Yuda in Jude verse 4. Jude and verse 4. Yuda anatoa onyo hivi, mstari wa 4. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, na umkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kiingereza inasemaje?
For certain men have crept in unnoticed, who long ago were marked out for this condemnation, ungodly men who turned the grace of our God into lewdness and deny the only Lord God and our Lord Jesus Christ.
Watu wanaogeuza neema ya Mungu kuwa kibali chao cha kutenda dhambi. People who have changed wanachukulia neema ya Mungu kama kibali kwao kuishi maisha ya dhambi. Neema Yuda ametuambia kwamba tujiadhari. Tujiadhari. Because these people are heretics. Wamejiingiza kwa siri na wanaendelea kuishi katika neema hii wakiichukulia kwamba ni nafasi yao kufanya dhambi. Tujihadhari. The Christian, Mkristo, lives under and by and on the grace of God and does not yield his body or his members to sin. Mkristo wa kweli ambaye neema hii imefunuliwa kwake hukaa chini ya neema, huongozwa na neema hii, huvutwa na neema hii, kwamba autafuta kufanya yale yanayompendeza Mungu, mbali si tamaa za dhambi, si kutimiza tamaa za dhambi. Na kwa hivyo Hakai chini ya utumwa wa dhambi, bali chini ya neema ya Mungu. Lastly, this grace is not only redeeming, is not only reaching, not only reforming, but also it is a rejoicing grace. It is a rejoicing grace. It does not only reform our lives, but also our attitude on the future is changed. Haibadilishi tu maisha yetu na namna ya kufikiria na namna ya kuishi, bali pia inaleta na inatupa mawazo mapya juu ya maisha yajayo. Kwamba leo tunao watu ambao wanaishi kwamba hawafikirii juu ya hukumu ya Mungu. Wanachukulia kwamba neema ya Mungu imewaondolea kila kitu, wanaweza fanya chochote. But Paul is warning us here that the grace of God, when it appears, it changes our minds. It changes even our thinking. We don't think about ourselves. We think about God. Tunafikiria juu ya Mungu na mapenzi yake. Tunatafuta kuyafanya na kuyafuata. Lakini mwisho, neema hii ya Mungu ikifunuliwa kwetu, inatupatia tumaini iletayo furaha. Inatupatia tumaini ambayo huleta furaha. Napendezwa na vile neno linasema mstari wa 14. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe, sorry, mstari wa 13. Mstari wa 13. Verse 13. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. The word hope here, nasisitiza neno tumaini hapa katika huu mstari si lile la Kiingereza just waiting expectedly or expectingly, si hiyo, bali neno hili tumaini hapa limetumika kwamba Mkristo huyu ambaye neema imefunuliwa kwake, ambaye neema imemfikia, ambaye neema hii imembadilisha, basi hukaa katika tumaini lenye hakikisho, lenye hakikisho. A hope with confidence, a confidential, a confident hope, tumaini lenye hakikisho kwamba Mungu amesema katika neno lake na habadiliki. Neno halitabadilika. Anangojea kufunuliwa kwa Kristo kwa tumaini ambalo lina hakikisho. It is not a shaking hope. Si tumaini ambalo laweza kutikiswa kwamba Kristo amekaa sana kwamba hajarudi. Kwa hivyo tuanze kutafuta. Hapana. This hope brings joy to us because it is confident.
Limesimama kabisa kwamba hatungojei ufunuo mwingine, hatungojei mtu yeyote atuambie kwamba ni kama Kristo alikuja juzi, ni kama Kristo atakuja kesho, ni kama Kristo amekawia, ameahirisha safari yake kuja kutuchukua. No, inatupa furaha. It is a rejoicing hope that we don't regret because Christ is coming. It is not in vain. Hatumngojei Kristo tukiwa na tashwishi. It gives us a constant joy that it is not in vain. When we are serving God, we don't serve God waving or thinking things may change. No, we are confident. We are firm, joyfully firm. Tunayo furaha kwamba tumaini hili tulilo nalo, na ndiyo sababu Mkristo hata macho yake, hata wakati amefinyiliwa sana na shida, ugonjwa, kifo, humletea sura ya furaha. Mkristo hata kama hana pesa, hata kama ni mgonjwa, hata kama amefutwa kazi, hata kama amepoteza nini, bado furaha yake inakaa, haibadiliki, kwa sababu ni tumaini ambalo halimo katika vitu vinavyoonekana na macho. Our hope is not in money, is not in fame. Our hope is in Christ Jesus. And that is why the Bible is saying to us here, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. The grace of God, when it appears to us, it gives us more strength, zeal, zeal, not in the things of the world, but in the things of God. Inatupatia uchangamfu hata wakati tunajisikia mwili umechoka, hata wakati tunajisikia tumelemewa sana, inatupatia uchangamfu kwamba lazima tutumikie Mungu kwa furaha. We serve God even in hard times, rejoicingly, rejoicingly, eh? Kwa furaha. Hakuna chochote ambacho kinaweza tokea, upoteze pesa, upoteze kazi, upoteze cheo, upoteze watoto, upoteze mali, upoteze nini. Nothing, nothing can divide us from the love of God. Why? Because it is a rejoicing hope that we have in Christ. Kwa hivyo tunaendelea hata katika ugumu wowote wa maisha, tunaendelea kujawa people who are zealous of doing the things of God other than fulfilling ourselves, working for self and forgetting about the other Christian family. Mkristo wa kweli, furaha yake huja mahali kama hapa, katika ibada kama hii ambapo Wakristo wamekusanyika together, wamekusanyika pamoja. Furaha yake iko hapo kwamba ameweza kukusanyika pamoja na Wakristo wengine. He belongs to that family, joyfully fights For the family of Christ? Because he or she belongs there. What is your joy? Kama bado hujajawa na furaha ya kumtumikia Mungu hata katika uzito, that giving your time, your money, your strength, your education to serve the people of God is your joy. You need to grow up. Amka, amka, tumikia Mungu. Don't wait. Juma lililopita tuliona Paulo akiambiwa, inuka, ingia katika kijiji. Wewe ni mzigo wangu ambao nimeuteua kufanya kazi yangu. You are a chosen vessel for God. He raises up, gets into the village, meets Ananias, who tells him that God has chosen you. God wants to use you. Hiyo hiyo neema ya Mungu inaokoa ikitokea. Neema ya Mungu ikitokea wafikia watu wote. Neema ya Mungu ikitokea inabadilisha hata maisha. It reforms our daily life and we live for God. And we seek daily to please God. And finally, it is a rejoicing grace. It brings to us joy. Hopefully that Christ is coming to us, is coming for us. Him who gave himself for us is coming. That gives us joy. Hiyo inaongezea furaha. Kufikiria tu kwamba shida ninazo nyingi, shida zimenilemea, shida zimenijaa, lakini ninalo tumaini moja ya kwamba Yesu yuaja. Hiyo inakujaza furaha. It's like a charging battery that is coming to completion. Eh? Battery full. Christ is coming. Your joy is full. May the Lord help us that our joy will be filled as we remember, as we keep hoping confidently that Christ is coming and is coming soon. Amen. Tuombe. Twakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho ambayo tumeyapata siku ya leo na hata juma lililopita juu ya neema ambayo ikitokea huleta wokovu kwa wenye dhambi. Neema ambayo ikitokea huwafikia watu wote. Neema ambayo ikitokea hubadilisha maisha ya mwenye dhambi na kuwa maisha ya kutafuta na kufuata kumpendeza Mungu. Neema ambayo ikitokea huleta tumaini lisilotingisika, tumaini ambayo hujaa furaha ya kwamba Kristo yuaja. Tusaidie Mungu wetu ili tuweze kuamka kutoka kwa unyonge, kutoka katika maisha ya kutafuta kujifurahisha, kutoka katika maisha ya kutamani dhambi ambayo imejaa ulimwengu wa sasa, bali tukakutazame wewe. Mungu wetu, tusaidie tukajawe na matendo mema, tukitumainia kuja kwake Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.